Kutoka Mwanga Movie ni kati ya warembo wachache sana ambao ukiwaangalia lazima ufurahie. Unafurahia nini?
Naam, naam.
Hey, yuko hapa amefika.
Alafu asante.
Hey. Bwana.
Amesogea
Mambo.
Poa. Hii ni WOLPER Stylish.
Yeah, Wolper.
Unatunyooshaga madam, juu mpaka chini. Musa nisaidie basi. Mama wewe. Okay, na kwa nini umekuja na hivi style ya manyoya kama kapaka sijui ni kambwa? Unapenda sana vimbwa eh?
Yeah, I love dogs. Ninazo, lakini pia mi ni fan wa manyoya. Yaani nyoya lolote kama manyoya. Yeah.
That's on point sana. Umekuja leo ku show up na kutoa support kwenye branch mpya ya Kingdom Juice. What more imekufanya umesogea hapa?
Kwanza kabisa kwa sababu gani nimekuja Kingdom? Hawa jamaa ni watu ambao nilikuwa nawafuatilia siku nyingi. Nilikuwa fan wao. Lakini pia ni mtu ambaye napenda sana kunywa juice. So ni sehemu ambayo yani ninaagiza juice sana. Kwa hiyo nilivyoona wameisogeza karibu na sehemu ambayo mimi ni sehemu yangu ya biashara na ni nyumbani pia, ikabidi nije kushow love. Yeah, kwa sababu unajua mtu unapokuwa mteja, let's say kama mimi hapa wateja wangu, mimi huwa na support. Wateja wangu huwa na support kwenye kazi zao, right?
Listen DJ, tulia kidogo.
Kwa hiyo kama na support kwenye kazi zao, na mimi pia lazima nionyeshe support.
DJ tulia kidogo tumsikilize statement zake mwanadada.
Yaani kama mtu unamsifia tu alafu si, kwa hiyo nafikiri pia hii ni surprise kwao. Yeah, mimi kwa support, sio nakuwa mteja tu nawasifia kila siku, una show love kama hivi. Kwa hiyo yani juhudi zao ndo zimenifanya mimi ni show love. That's it. Hamna kitu kingine. Ni juhudi tu, yani mapambano, wanapambana sana.
Na inawezekana pia wewe unapewa support sana. Maana siku hizi ndugu yangu unasafiri.
Yeah, of course napewa support na wateja pia, yani nani House of Stylish imetanuka, wateja ni wako wengi. Yani kama naweza nikaamua tu, kwa sababu kitu nilichokifanya nimewaweka ma agents ambao ni vijana wangu wako mikoani, na nafikiri pia nitatangaza hiyo nafasi waendelee kuwa wengi. Yani unapotafuta wateja kuna percent unaipata. Kwa hiyo mimi naweza wakifika wateja 20, mimi nachukua ndege, napanda, naenda nawapima, naenda na baadhi ya nguo kama zitawatosha, nafanya biashara. Kwa hiyo mimi nasafiri sasa hivi sana kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukiniona tu nimesafiri, jua tu nimeenda kupima wateja na kuonyesha baadhi ya bidhaa, nikirudi naweza kuwarudishia tena nguo zao ambazo zikiwa tayari.
Na zinakuwa ni safari za biashara peke yake au na mahusiano humo ndani?
Yani
Maana makopa yako mengi siku hizi.
it's all about House of Stylish tu. Sasa nitasafiri nitaenda wapi? Sababu mpenzi yupo da. Sema tu kabila ndo labda kwa ajili mtu wa wapi huko, lakini ni
Ni wa wapi?
yeah. Yani hivyo ni about House of Stylish, sio mapenzi ya.
Leo taa zimemulika wakati unaingia kwenye gari. Na Wisoe Mana ndo alikuwa na drive, ndo yule ambaye tunamwongelea hapa.
Yule ni kakangu.
Okay.
Mimi mwanaume wangu hawezi kunileta kwenye, yani sito subutu kuruhusu kumnini hiyo, kwa sababu no, yani ni kakangu. Na atakuwepo pia, tuko naye. Yeah.
Mahusiano yako yapo kwa muda gani this time mpaka umeamua kuya show up kwenye Instagram, watu wana comment, we makopa kopa kama yote tunaona ma surprise ya maua.
Mimi sija show No, si makopa tu.
Sasa ndio inaashiria kwamba upo kwenye mahusiano, which means umeamua kuexpose kwamba nipo kwenye mahusiano.
Kumbe nilikuwa najifanya kama sipo eh?
Maana zilikuwaga no comments nyingi.
Ni katika kujitafuta tu, nilikuwa najitafuta tafuta nimejipata.
Okay. Na mmeingia kwenye mahusiano lini na muda gani? Jamani, nani anafanya biashara gani?
Ni muda kidogo afu sijui, yani hata sikumbuki.
Sema ana mawe.
CV sasa mimi siuliziagi CV, mimi nauliziaga tu mahaba. Sababu mimi na CV zangu, sasa nitaulizaje CV za mtu?
Okay. Nice. Harmonize amemvalisha pete mchumba wake. Sijui ulikutana naye na kama ulikutana naye comment yako ni nini?
Lini anivalisha pete?
Bana, nice. Juzi kati tu kwenye Instagram akapost au hujamfollow?
Sijaona hilo tukio.
Basi mimi ndo nimekwambia Danzo Mr. Update tena nimesha kuupdate hapo.
Siku gani unaweza kunikumbusha?
Siku sikumbuki.
Au ile siku babake Diamond alitoa nyimbo?
Achana na hiyo siku Harmonize kama unakumbuka vizuri Harmonize alienda Italy.
Hiyo. Ndio siku hiyo eh? Itakuwa ndio hiyo. Itakuwa ndio hiyo. Yaani ilikuwa nyimbo tu ya baba, yani baba Diamond.
Alipofika kule kuna
Lakini vingine
kwa hiyo anyway sawa, ndo mimi nimekwambia sasa hapa.
usimuongelee huyo mtu jamani, sio vizuri.
Sio vizuri.
Yeah.
Mbona wewe hata sometimes unamuongelea? Juzi ulikuwa Mtwara ukasema upo kwa mawifi na mashemeji.
Yaani nitamuongelea mimi labda au yeye ataniongelea, lakini sasa kwenye mahojiano tena nakuwa kama kutafuta ugomvi, sio vizuri.
Okay.
Yeah. Yeye ana mahusiano yake, yeye na Mahusiano yangu yani sio vizuri kuongelea tena mahusiano hayo.
Ulipokeaje as in friend sasa hivi ni washikaji nini? Uliipokeaje lakini kama washikaji unajua si ndio mimi nimekwambia sasa.
Sijasikia, I swear to God. Yani na swear sijasikia kweli.
Haya basi sasa hivi umeipokeaje?
Nikiona ndo nitakwambia jinsi nilivyoipokea.
Nice.
Yeah.
On point sana. Tuongelee sasa ukitoa kazi za kufanya ma stylish na nini na nini. Nilishawahi kuuliza swali pia ukaniambia your dream ni kuja kumvalisha Rihanna. Na sasa hivi unasafiri sana. Unakaribia dream?
Yeah, yani dream yangu haihusiani na kusafiri, lakini lazima ni sio dream, ni lazima nimvalishe. Yeah.
Na kwa mipango, kwa sababu waga tunakuaga na mipango ile mpaka
Ndio niko kwenye mikakati. Yeah. Kama naweza kuweka karibuni mikoa 6, naweka vitengo watu watafute customer na naye safiri kwa ajili hiyo. Kwa na kule pia nitatafuta tu. Kuna chawa tu atamfikia. Unajua chawa anapeleka habari zaidi kuliko hata vyombo vyenyewe vya habari.
Na
Yes, tumemwona Flaviana Matata katokea kwenye tangazo la Rihanna, naye ni moja kati ya watu ambao nawishi sana kumvalisha Rihanna. Na Flaviana Matata anatokea Tanzania. Vipi, hajakupa connection yoyote ya Rihanna na wewe?